Wose kudimwise Bwana na kudipoise katika vanufanaga kwa babo wako. Waranya nesi twose nalomba kwa Yesu Kristo Bwana. Amen. Bwana Yesu kaso. Basi kaiyeni, kaiyeni tafadhali. Ngelo ragenda lakini sena niko na ngelo ipoiye nidimaga kuoranya madhara ra Bwana senikunde Bwana kaso. Ni mdavidatiki, lakini kuna uwezekano mkatumia Kiswahili zaidi. Kuna mtu atakuwa na shida nikitumia Kiswahili? Si tutakuwa sawa tu? Bwana asifiwe. Nataka useme na mimi, sema nakataa. Ai, ongea, sema nakataa.
Nakataa.
Maisha ya hasara.
Maisha ya hasara.
Unajua maisha ya hasara. Nani anapendaga kufanya kazi ya bure, kazi ya hasara? Kazi ya hasara hivi hivi ufanye, hata kama ni biashara ufanye, upate hasara. Kuna mtu kweli anatakaga hiyo? Hakuna, si ndio? Hata ukilima unataka uvune, ama namna gani? Ukiwa na biashara unataka upate faida. Lakini kuna mambo ambayo tukifanya inaweza kuwa sehemu ambayo ni ya kutaka kuishi maisha ya hasara. Sasa leo tunataka tuseme tunakataa maisha ya hasara. Na asante kwa mwenye ameweka huo wimbo. Hatukupanga na yeye, lakini ndabona lumbo lupoiye nicha sana. Nacha kufuma kwa hasara. Siko kweli? Nacha kufuma kwa bung'eti. Bora faida ya msalaba. Angwa. Sasa tunataka tuone ni mambo gani hayo Bwana anataka tuondoke kwayo, na tutakuwa hapa muda mfupi. Angalia mtu hapo, mwambie hatukai sana.
Hatukai sana.
Angalia kama amechoka zaidi, namwambia hatukai sana. Jana jioni tulikuwa hatukai sana, tukamaliza maneno. Bwana asifiwe. Hatukai sana na tutamaliza hivi. Nakataa maisha ya hasara. Mathayo mlango wa 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Niko uzuri wa Mulungu vichafanana na vai 10 verebusive taa ravo, vikafuma kwenda mara bwana harusi. Nani chimwashomia kabala? Na vikaka vamu vasanu na vamu vasanu. Siko koni? Na dimbone itakoni. Na ishi ngelo yavika, vasanu vikaka na vapata faida, na vasanu vikapata hasara. Siko koni? Lakini naganizigana avapatire hasara le, ni malagho ki verebonyerege, nani kunde difume inimo. Na dibore sava shigharo, sava nudimwichi Mulungu, sava nudamanya Bwana, nabora vele, dafuma kwa hasara. Kunde maisha gaki hasara. Tunakataa maisha ya nini? Ya hasara. Jambo la kwanza nilikuwa naliangalia kuhusu hawa watu, nataka kutaja tu kwa ufupi kwamba they all had equal chance. Vai vasanu viko na akili na vasanu viseko na akili. They all had an equal chance. Vose vedealikwa, siko koni? Na vose vereko na taa. Na vose veko na nafasi ipata mavuda. Unajua hii ndio imenifurahisha. They all had an equal chance and opportunity. Vose vedelikwa mwaliko, vose vereko na taa, sena vose veko na nafasi ipata mavuda, na vose veko na nafasi ibesera harusi. But with the equal chance, kuna watu hapa wanafanya mambo kivingine. Na la kwanza naliona fungu la tatu. Nataka kudili na hawa kina mama watano, ava vai vasanu. Fungu cha kavi chabora vasanu verekoge vakelo. Sasa nimezigana ava vakelo le. Ni malagho ki aga dimabonye kunde boneka sa mukelo. Bwana asifiwe sana. Nisimagia mndu ndi mukelo, lakini nabora kwa dima kwebora sababu kunde boneka saga mukelo. Vazi ya tatu inasemaje? Vazi ya tatu inasema, angu avo vakelo iji veredwaege taa ravo, nde veredwaege mavuda anduangi. Sasa naona point ya kwanza hapa, kuondokea hasara, ni kwamba these women, They lacked proper planning. Yaani vedesoba mpango, walishindwa kuwa na mpango. Sema kukosa mpango. Sasa mko kunde mfume, ifume, dibosi atanimoni nifume. Kukosa mpango. Yaani ko duke taa isena mavuda, takasindenda hao, kwikora naki, kubona bada. Si ndio namna hiyo? Proper planning. Hebu semeni Kiingereza planning. Sema mpango.
Mpango.
Unajua hii maisha lazima kuwa na mpango. Mtu ameamua hivi hivi anabeba taa na hana mafuta. Na kirachingia, takirachikasiale kubona bada. Si ndio namna hiyo? Sasa ili kuondokea maisha ya hasara, number one, lazima uwe mtu wa mpango. Mtu akikosa mpango katika maisha analeta shida nyingi kwa jamii. Mwanaume akikosa mpango nyumbani analeta shida kwa familia. Wakunafanana na umwa Yosefu ayenye taa ikona mafuta. Mama akikosa mpango, saa 1 usiku ndio anachunga maharage pale nje, anaweka kwa moto. Sasa inaiva sijui saa 3, sijui saa 4, na vanabya busirwa bibi apanguswa na machika mbyoke dibishe kukoye hao. Angalia jirani kama ni yeye. Bwana asifiwe. Hebu semeni planning. Mama, kama umeenda safari, sio unajua utachelewa, panga mpango, watu watakaa namna gani, watakula nini, si ndio namna hiyo? Hatuwezi kuamka alafu watoto wanakuja na wakifika Sunday school mmoja amevaa nguo upside down. Hiyo ni planning tu ya mama. Bado macho yangu yanaangalia mama, kina mama wewe. Mimi sina shida na watoto, nina shida na nani? Semeni mpango. Kwa kunafanana na mkomo watu katai sena mavuda. Maana uko wikora na. Si ndio namna hiyo? Now planning is in all aspects of life. Ukiingia hata kanisani, kukikosekana mpango, tutakuwa tunafanya jambo moja kila siku na haliishi. Lakini kukiwa na mpango, tunafanya moja, tukimaliza tunafanya ingine. And at this point in time, niruhusu niwapongeze, maana nimeona screen hapa, tanabya shoma ninja. Taina ibaha ya kahanya shoma abaje. Si Mungu awabariki sana. Tena planning waelekeze kupata wataalamu, na huyo mtaalamu yuko pale, muongeze na wengine, ili mwingine akiwa hayuko mwingine anafanya nini? Tukujumwa cha moketi ano mwaka kichuri, sijui nilikuwa parish nyingine. Yaani hakuna mtu wa kupiga ngoma, na hiyo siku sijui shetani, lakini si shetani, ni kukosa mpango. Unajua shetani zingine tunamwekeleaga mambo. Hakuna mtu wa kupiga drums, hakuna mtu wa kupeperushia hata Biblia wala ibada, hakuna mtu wa kutuconnectia vyombo. Na padri naye nikijaribu naanza kuunguza vitu vya watu. Leo kwa ibada na ibada ya watu imejaa watu mpaka mwisho kule. Nikajua hapa hii ni hatari tena mafuta. Hii ni kukosa nini? Mpango. Lazima tuwe na watu zaidi ya wawili au watatu wa kutufanyia shughuli fulani, ili mmoja akiwa hayuko mwingine afanye nini? Apatikane. Lack of proper planning, wakabeba bila nini. Na ndio unakuta hata ukitaka kujenga, Injili ya Luka inauliza, nani huyo aanzaye kujenga asiyeuliza nitahitaji nini na nini, nisije nikaanza nikashindwa, watu wakanichekelea. Ama namna gani? It is planning. Now that is number one. Lakini number two ni ile kitu tutaiona fungu la 8 na la 11. Sasa hebu weka fungu la 8. Vaja vakelu vikabizela vaja vakelu inekeni mavuda gamu angu tarelu rabi ya rima. Sasa Kiingereza I was getting it very clearly. Assumptions and guesswork. Yaani walikuwa wanaishi kwa maisha, yaani Kiswahili ama Kitaita tutasema nini? Maisha ya kubahatisha, semeni kubahatisha. Ngera ngera. Hii bibi bahi yako. Kwa sababu mwana osha, memasi osha namuona. Na mepita bibi bahi ya. Assumption. Na kazo kumzera keni, nekeni mavuda gamu. Idunge kidogo, habere, edu habere. Hebu angalia verse 11. Kunyuma baje bai bangu bikaja bikigamba, "Bwana, Bwana, iruhuye." You know, assumption ni kitu kibaya sana.
Vene sindaponya assumption, vene sindabahatisha kwamba vadima vivagilwa mavuda nata mnyango ukarughwa, vadima kurughwilwa. Angalia mtu hapo, mwambie assumption. Mdede kizungu nao uelewa kutu. Mwambie assumption. Mwambie kubahatisha. Wacha kubahatisha hii maisha bwana. Na mimi nakataa ushuhuda zingine. Anyway, na nataka mnielewe, si kwa ubaya. Lakini mwaru mndugu zenu wengi bafuma wabenda Nairobi. Na afuma na pesa less, bese mvikisha Nairobi, be wabetegemea Mulungu. Bwana akatoa mtu akanilipia. Mimi I don't think you are right. Hata kama loloko Mulungu tegemeaga, lakini Mungu dabe mngira, tunaweka jina la Mungu kwa makosa. Wewe unatokaje kwenda Nairobi na pesa tikiti haitoshi na kwenda vika Mulungu machumoni chieni wikeni Bwana ata Bwana uluvuvua. Angalia jirani kama ni yeye. Kuna ushuhuda kama hizi nimesikia, then I get to wonder, huyu Mungu ni Mungu wa namna gani? Sema nakataa maisha ya hasara. Number 1, tumesema tuwe na mpango. Number 2, lazima tukatae assumption. Na tumeiona verse 8 na verse 11 kwamba vene sindagesha bibagilo, vene sindagesha bibungilo, vene sindagesha vadima kurughwilwa mnyango kabweba ukarugwa. It did not happen. Kataa maisha ya hasara, utapata hasara ya kufungiwa nje, utapata hasara ya kutopokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu twende verse 4, alafu uone point ya tatu. Naenda marathon, mimi ni mwalimu. Verse 4. Ela baje bakili bele baege mavuda vongoni kwabo and wamwere na taarabu. Then I got a very serious point here. So, mimi unajua mambo yangu huandika kizungu. Ngine tangu nienjere school ya eleza anishielewa na tu. I was getting a point here, failure to learn from others. Yaani kutojifunza kwa wenzako. Burugu obona babegu sena Biblia bebora bedu kata sena kwa bebu kabuka mtungi na mavuda. Lakini vai makelu nebi kufundisha kwa bamba eba bidi wabatale kebe kabuka mtungi ya mavuda isi mavuda geni yao. Kutojifunza kwa wengine. Mwangalia mwingine mwambie tujifunze kwa wenzetu. Ai, ongeeni basi, sema nitajifunza kwa wengine. Kuna watu hawajifunzi kwa wengine. Hawajifunzi kwa wengine. Wengine ndio wamebeba mafuta yao, lakini hawa wameamua hivyo hivyo, wamebeba, sisi hatubebi. Si ujifunze kwa wengine. Hii maisha, I can tell you, ikiwa tutafaulu lazima tujifunze kwa wengine. Katika Biblia kuna watu wengi tunaweza kujifunza kwao. Jifunze toka kwa Anania na Safira. Nyinyi mnajua habari hizo. Anania wakauza shamba na mke wake na wakakubaliana, ya ndade mkalia Petero, ya mzee ndere pesa ndapata ila riu kucha kubike kana. Mkwapo kwa ele wa hedia bika kana. Kakusa ndiye bora ndire ndapata, heri kondo bora. Haya, ndire wakusa kwa Petero. Wele ndire ni mwapata kwa ifungu shema uza. Ndire ndapata. Ai. Kwa kimwa rumiri anakora tembiri ya Mungu. Na chini. Chini. Kuanguka, mabaunsa walikuwa pale, semeni mabaunsa. Unajua kanisa haifai kukosa mabaunsa. Mabaunsa ni wa muhimu sana. Mabaunsa wanatusaidia. Mabaunsa wakikaa kona kona watajua leo kumeingia mtu hapa ambaye huwa hasomi hapa. Na wakati wa wageni hakusalimia. Huyu mtu hapa adao. Bouncer anamtembelea pole pole. Bwana, tumekusalimia, habari ya leo. Tena kwa mruwa kidabida mana anshira. Kalimo kudika kidabida goma Yesu nyika utaacha wala ki. Ngelo rabage ndegore kama ni mgeni. Unajua kuna wakati mwingine tutavamiwa na tuumizwe kanisani kwa sababu ya kumpenda Mungu sana. Na vile tuliambiwa hapa, wimbo wa kujimimina mbele za Bwana, mafunga meso kubose na simure kai kumeze. Siku ingine mtaoshwa vizuri sana. Mnakaa na mabao sana, si watu wanafunga macho kanisani wote. Nani alisema watu wafunge macho wote? Angalia jirani hapo, sema kujipanga. Unajua it is also part of planning, ama namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kwa wengine.
Biblia inasema yule bwana akamwambia, hata chwa urabu ka mundu wako nderivutiki. Wakaingia wakamchukua wakafunguana naye. Usiseme uongo mbele za Mungu. Fungu la Mungu leta. Angalia jirani, mwambie fungu la Bwana ulete. Mwangalie sura yake kama inaonekana ametoa leo. Na wiki hii alipata. Mbona amekula za Bwana? Hey! Haleluya. Alitukumne kwa kanisa ndo amloke jifungu yiko mshikasho magana. Lakini ate yo jumwa sere de ko ando moru kana ushahidi moru. Bantu wangu moru bapatwa moru ningi. Abantu vavo babejia hao. Jifunze kwa wengine. Bwana asifiwe sana. Dorkasi anakumbukwa kwa matendo mema kwa sababu alihudumia wengine. Jifunze kwake, utendee wengine mema. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kwa wengine katika Biblia. Katika Wafalme tunasoma habari za mama Mshunami. Mama Mshunami akasema, huyu tunaona anapita hapa ni mtu wa Mungu. Wacha tumtengezee chumba hapa ukutani. Ndani ya hicho chumba tuweke nini? Ai, nyinyi mmesoma Biblia bwana. Tuweke nini? Tuweke kitanda. Kitanda kiko na nini? Ai, ongeeni bwana, mnisaidie ama nimalize. Kitanda kiko na nini? Godoro. Godoro iko na nini? Shiti ziko na nini? Blanketi iko na nini? Pillow iko na nini? That is what the Bible says. Huyu mama akafanya hayo yote, akaweka na taa na akasema huyu ni mtu wa Mungu, atulie akae vizuri. Na aliposema hivyo, basi yule bwana kweli akaja akatulia, akasema jamani, haya ni mambo makubwa nimefanyiwa. Kauliza, na huyu mama mtumishi wako nikufanyie nini? Akasema huyu mama huyu sina hata mtoto. Ai, una mtoto umenitumikia hivi, wakati kama huu mwakani utapokea mtoto. Na ndivyo ilivyofanyika. Licha ya miaka na uzee aliyokuwa nao, alipata mtoto kwa sababu ya kutumikia mtumishi wa Mungu. Jifunze kwa wengine. Angalia jirani, pia tujifunze kwa wengine. Hata siku nyingine nilikuwa na shida na kina mama wa parishi yangu ingine, sihitaji kwa sababu ya usalama. Maana hiyo siku alikuwaje kwangu, hiyo Jumatatu ilikuwa ni wiki ya Talanto, nikawa siku. Sasa niambia, sasa padri tutakuona vipi? Hivi ndio tunakuja na vipawa vyetu. Nauliza nyinyi, padri wenu huwa amehama? Hivi padri wenu huwa amehama mwaka mzima mpaka mnamngojea Talanto, yuko ng'amo cha na robo ya kiasi sukari kwa padri. Another one year wamesema March. Uzuri hao watu hawako hapa. Nyinyi nawatuma tu. Yaani mkiona watu kama hao mwambie padri huwa yuko siku zote, mtumishi wa Bwana yuko siku zote. Jifunze kwa wengine. Mama Mshunami alipofanya vile alibarikiwa. Hata wewe unaweza kubarikiwa. Jali mtumishi wa Mungu, kuhani aliyewekwa hapa, robo ya sukari Machi mpaka Machi mwaka mwingine. Na nimesema uzuri hawa watu si nyinyi, ni kuwatuma tu na watuma. Mkikuta mtu anasahau kwamba kuna kuhani, mjue basi iko shida. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kwa wengine. Anyway, hiyo point ni ya muhimu sana, iweke vizuri, jifunze kwa wengine. Learn from others. Na ukijifunza kwa wengine inakuwa vizuri. Lakini twende verse 10, nikupe point nyingine, point number 4. Verse 10. Ela iji berefumiege kwenda gua. Now this is, unajua hii ndio imenifurahisha hii. Kwamba lazima tuondokee hasara ya na anko na gundwa lolo bele kabakelo. Ela iji berefumiege kwenda gua. Vende gua naki? Ai, muuliza swali, vende gua naki? Na pesa. Kwa pesa beko na. You know, this is how you get it very Pale. Mimi na class mwangu huyu tumefanya mtihani wa mwaka wa 98, kulikuwa na mgomo mkali sana. Yule bwana alikuwa nati wakati nati ilikuwa nati yenyewe. 98 ndio tulipiga form 4. Sasa 99 mimi nilikuwa Nairobi nimeanza kuuza magazeti. Ala kujitafutia hisia. Na nilikuwa nauza magazeti na unajua na Nairobi mpaka ukae sharp. Ilibidi unatafuta tafuta ma offices nini tukazijua. Sasa najua nishahesabu na magazeti ambayo yatatoshea mshahara wangu mwisho wa mwezi. Sasa wewe una supply kati ya saa 12 na saa 2 asubuhi. Ushamaliza mambo ya mshahara. Saa 2 unaanza kuuza yale ya kawaida. Lakini una identify, nika identify vinyozi pale. Napeana magazeti manne kila moja 10 bob. Jioni naja kuchukua. Watu wanasoma, jioni nakuja nachukua, tunarudisha ile haikusomwa na shilingi 10. Hiyo ni 40 bob. 20 bob ni kidheri, 20 bob ya kurudi nyumbani. Acha mchezo hapo. Planning I say. Halafu jamaa tuko naye Nairobi, jamaa anaamua hanunui unga, hanunui mboga, hanunui chochote. Na kamshia time. Na jamaa si ameamua hanunui, na eti mjibu nikaambia saike, na nikacha nikadeka nikaja, na nikaosha vilambo. Hey! Sasa jamaa akiingia, tukiingia saa 12 jioni hata sisi tunaingia. Jamaa amejikokota, amechoka kikweli, hata sisi tumechoka. Sasa jamaa anauliza ni vipi? Anamuuliza kwani ni vipi? Mzee, hata leo mimi sina kitu, hata sisi hatuna kitu. Basi imefika time ya kulala, jamaa lala njala chakiloli. Na jamaa wabe asema kweli, sisi tunajua baada ya nusu saa usingizi na numa msara huo kanande. Lakini unajua stingy nature ni mbaya. Singine inabidi unyoroshe. Angalia jirani, mwambie ugumu ni mbaya bwana. Mimi kuna watu wagumu hapa yani. Na uzuri hao watu hawako hapa. Uzuri leo ni semina ya kuwakumbusha, mwende mkiambia wengine. Yaani watu wanawekwa kwa forum ya kuchanga tena ni ya mtu mgonjwa. Alafu mtu anakaa hapo ndani ana follow. Sijui ni Kiswahili hicho. Ana follow mpaka mwisho. Tena kwa bahati mbaya huyo mtu akienda ndio wa kwanza kuchanga msiba. Alafu watu wanachanga pesa za kuzika watu, watu wanachanga 700,000 na za mgonjwa zinapata 20,000. Stingy nature, ugumu ambao unaleta hasara kwa maisha. Lazima mkatae kama Wakristo kuishi maisha ya ugumu. Toa kama uko nacho, usaidie na wengine. Mtoto wa mwenzako hajapata fee ya kutosha, saidia. Ndio maana amekuja kwako, Mungu amemruhusu afike kwako because you can help. Please help. Lakini wamama wanaongozwa na stingy nature. Sasa usiku wa manane viendafu mabia ndaguo mwenda kuwakisa mnyaenda kio wakimzee aibu bure kabisa. Lazima watu waache ugumu katika mioyo yao ili wasimame na vitu vinavyohitaji msaada kwa kweli, vitu vinavyohitaji kushughulikiwa. Mama mmoja alifanya makosa hayo, bantu yazunguka vya kusa mchango kwa kijiji na kusa mchango, ai mimi sina kindo chingi. Mama ameuko mbangoni, hey, sikwambie kindo chingi, sina kindo chingi, sina kindo chingi peke yako. Peke yako, sikwambie kindo chingi. So twakapita sina inando iya ndabuswa gero bekase hao na kindoroko isi na nyumba ndabuka mo. Sina nyumba hii ya mawa cha kikema hata pesa lakini kwande onekero bana bake 10,000 kendra hiya kwande bure kabisa. Na hizo tena ndina kindo chingi. Ta pesa la hiya bana sena. Hebu semeni ugumu. Watu wagumu hata biko watu kazungushwa list. Hata kuna watu mimi ilibidi nikawatia moyo kwa njia ya kipekee sana. List yazungushwa huku ya vilango vandu wadana kuona mkikumba kabisa na pension wao wana chumvi. Ndio pokea bageni na mkamba na bulu. Wana ki chumvi. Angalia kama jirani hapo.
Lakini uzuri tumesema watu hawako hapa. Nini kuwatia moyo na kuwafundisha? Unajua I'm trying to train a group of people, train of trainers, TOT. Mwende mfundishe wengine, mwambie ugumu unaleta hasara. Wajamaa wanatoka usiku, kina mama wanatoka usiku wa manane, basi wa mavuna. Vikacha gonga irugu hilo hakuna cha kufunguliwa. Kataa maisha ya ugumu. Na unajua, hebu nisaidie chupa ya maji. Hiyo maji nilikuwa nakunywa. Nimeona kama kuna uwezekano nikahitaji maji, si ndio? Hii ni maji, si ndio? Hii maji naweza kuamua kunywa, si ndio? Mnaniruhusu nikunywe? Sasa ndio unahitaji hii maji. Sasa hii chupa, unaona hii chupa vile ilivyo? Hii chupa, the more nakunywa haya maji, the more yanapungua. Yakipungua yanafanya nafasi ya kuweka maji mengine. Ni kweli si kweli? Lakini yakiwa yamejaa kama ile chupa ya pili, ndugu Mwaita, hebu shikilia chupa ya pili, usimame hapo. Ile chupa haijafunguliwa. Huyu bwana yeye atakunywa baadaye. Lakini hajaifungua. Niulize, kati ya ile na hii, ni ipi ina nafasi ya kuongeza mengine? Ni hii. Ile kwa nini haina nafasi? Imejaa. Kwa nini haina nafasi? Haijafunguliwa. Kwa nini haina nafasi? Hajakunywa maji. Kwa hivyo haijapungua. So haija create nafasi. You know, the more you give, you create space ili Mungu ajalize na ingine. Ukipeana, Mungu anaongeza. Maana kuna nafasi ya kuweka. Pigia Yesu makofi mazuri. So it is to your disadvantage usipopeana mengine. Hii kifungu mbona naikumbuka? Ni Luka ilisomwa jana. Luka 6:30 ngapi? Soma hapo Luka 6:38 unaikumbuka. Sijaandika hapo. Imekuja kwa akili yangu, tunamalizania hapa. Haya, acha mtaalamu aitafute. Hiyo hata ikibidi ningojee nitangojea. Maana nataka uione live kutoka kwa Biblia hapo Kidavida na nione Kidavida chaandikilo bana. Tabia ya kuwa na ugumu ni tabia mbaya. Ni tabia ambayo inaleta hasara. Ni tabia ambayo si nzuri. Ni tabia ambayo haitatusaidia. Lazima tuiondokee. Naondoka kwa hasara. Difume kwa hasara. Na nishome Mathayo. Angu mndu kona Kidavida. Haya, hetu chafika. Yabekora bana, hebu shome. Ehe. Angu kipimo mpima akacho chenu mchapimilwa. Wewe kama ni mtu watu wakufungua mtandao unatoa finje, siku utafungua kwako finje zinashikamana. Wewe ni mtu wa 100, 100 zitashikamana. Hata watu wa elfu, maelfu yanafuatana kwao. Ndio maana mtu kona vilago, vilago vadagoka kwake. Punga mkono, haleluya. Si ukamate hiyo pointi vizuri. Haleluya. Nekenyi bandu nenyo mcha. Basi. Na sasa nasema kipimo chenyu chichachulwa na kusuguswa. Kwa maana hata kakudunga andoyo, kakudunga kwa gesha kwachulwa. Lakini kasindilie umu na kusuguse, kusindilie nafasi ya yeye nikasema. Sikoko niko konja kwa kupimilwa gogo. Kwa hivyo wacha kupimia watu mambo mabaya, maana utayapimiwa yasindiliwe yasukwesukwe. Mtu mwingine alisema ukichimba mashimo, mchimba mashimo anaingia. Sasa mimi nimeifanya rahisi, yani iwe very simple. Mchimba mashimo achimbe, alafu hiyo shimo iwe ndani, ashindwe kutoka. You know, it should be very simple. Si lazima achimbe arudi aingie. Anachimba alafu hilo shimo linakuwa ndani, anashindwa kutoka. Alafu basi. Ni kusiria tu. Nataka nikupe point ya mwisho leo. Najua mimi kazi yangu ni rahisi. Na mpaka mtaniambia zile pointi tumejifundisha hapa. Si ndio namna hiyo? Because today I'm just teaching. Nataka uelewe jinsi ya kutoka kwa hasara. Kwa hasara. Now, angalia fungu la pili. Na hiyo tumemaliza. Wewe nenda Na mkono wa kunyorosha kwa wengine, Mungu atarudisha kwako. Biblia inasema the more you give, the more you get. The more you give, the more you get. Kipimo chako kitasindiliwa kisukwe. Kwa hivyo hapana kuwa mgumu wa kushikana na wengine na kusimama na wengine. Mungu atakubariki. Twende verse 2. Angalia fungu la pili. Nikupe pointi nyingine tena. Vai vasanu verekoge vakelo na vasanu verekoge na akili. Sasa nilipokuwa nikiangalia hii nikatulia, nikapata pointi nyingine hapa. Nimwambia anapenda Kizungu, Kiingereza huwa kinanisaidia, kinalitaka hiyo pointi vizuri sana. Inasema embracing foolishness and laziness, yaani kukumbatia upumbavu. Kukumbatia nini? Vasanu verekoge vakelo, yaani walikumbatia upumbavu ukawa sehemu yao. Burungu ukazana usikumbatia upumbavu, yaani ekususura bukelo. Nasema hii wacha iwe sehemu yangu bukelo. Ukatabo ndena mafu. Sisi kususura bukelo. Kukumbatia upumbavu. And do you know, kwa sababu walikataa kubeba mafuta, labda ni uvivu uliowasumbua. Commentator mmoja anasema walikuwa na nini, na uvivu wa aina yao. Uvivu ambao umewafanya hawataki kubeba. Na nunuka. Sina sare tumia we kunda. Ndibakilwa putu. Sina hata karuga mnyango ndiduruhu ya putu. Kwa sababu ya uvivu hawataki kubeba mafuta. Kukumbatia upumbavu kumeleta shida kwa Wataita na Wataita. And let me tell you, mimi I'm a senior clergy now katika hii Taita Taveta Diocese. Nimeanza kazi mwaka 2004, zaidi ya miaka 20 sasa nikifanya kazi kwa hii diocese. 2004 December mpaka leo. Sio zaidi ya miaka 20. 22 years. Kwa miaka 22 nimezunguka hii county, nimefanya huduma kwa parishes nyingi, Sagala, Kasigau, Taveta, mara mbili, Wundanyi hapa Voi. But kuna dalili ya Wataita wana embrace Rukero. Kuna element rabadabida embracing foolishness iko. And I want to mention some two elements. Nikirudi tena kwa Biblia. Sasa hii nimekumbuka hii kifungu sijui kiko wapi, lakini nyinyi mtakitafuta. Mwabikumbuka ushabana ubonyere kazi na akane kwa Lea. Ude kunda Raheli siko kwa na akabonya kazi kane kwa ani kane kwa Lea, lakini kulingana na mpangilio wa Isaka ni kwamba mwayumba ni sutu uroboro kabla ya mwayumtini angwa niyo maana userekelo Raheli kazaro ata mwayumba nsutu uroboro kwanza, lakini ushabana Israel obonyere kazi miaka ini miaka ngapi? 7. Na hii miaka 7, hebu niwaulize, mndolisha nyasi na kijiji ni kwa mwamneka shilingi linga kwa mwe. Ni mfano tu nataka kutumia. How much per month mndolisha huko Mlazi? Elfu ngapi? Ni mfano tu tunataka kutumia. 5. Haya. 5 times 12 ili tupate mshahara wake kwa mwaka mmoja. Elfu ngapi? 60,000. 60 times 7. Maana ubonya kazi miaka mfungani. Eh? 400? Twende vizuri bwana. Najua nataka tuelewane. 5,000 mara 12 ni elfu ngapi? 60. 60 mara 7. 400 420. 420,000 na kane kwa Lea. The wrong one. Hai, it's not there. Genesis 29. Andika Genesis 29 ule usome nyumbani. Kuanzia fungu la 15. Asante ndugu Mwaita. Sasa huyu bwana abonya kazi worth 420,000 nakane kwa Lea. Sina lakini madhe kwa kimwana bonyo. Tu. Kwani ki nide kunda Raheli no mpuya atakabona maduga kiwo. Kanura kama unamtaka Raheli fimbo tena.
Saba tena. Hata nde mpunguza idadu hata ilinga tena. Haya, miaka 7 ingine 400 ndio akapewa Raheli. Haya, 420 times 2, 800, 840,000. Huyu bwana anamchukua mke wake anayempenda. Alafu mwanamume hapa Taita 0 shillings, vio kana mkanyume uno dada wako, dada wako kitu gani? Bure kabisa. This is embracing foolishness. Alafu mnataka ati tuwahurumie, tuwaongelee pole pole. Hakuna. Mmesumbua wachungaji hawa. Tunaombea watu laana ziondoke, haziondoki. Kwa sababu kuna watu wamekumbatia upumbavu, wakaamua kwamba hawalipi chochote. Ndemfunge mnyango, hata mkundu ndemlipie, kiremba ndechifunyilo, njoholo ndeijilo. Hey! Hey! Auendejie kilambo chingi. Na nako kali bana, ati watoto watafanikiwa. Watafanikiwa kutoka wapi? Katika masomo tukitaka kuwapata haraka tunaanza chini. Yaani kaza kumlola kufuma kwe kuwa sia zaidi kimlola. Ukianza pale chini unapanda tu 1 2 unampata pale. Hana baraka za mjomba. Kwa nini? Mama ologolwa wendangi akakolo ngusha fapati. Ndema ya kubia mzamogo. Na nyinyi kina mama mtusaidie turudi kwenu. Leo bahati yenu mbaya. Padri wenu anayehubiri ni huyu. Punga mkono, punga mkono, punga mkono. Taita Taveta hii nimetembea, people are embracing foolishness. Mndu ndelipa kilambo chingi. Mtu kwa Biblia amelipa 820,000 ndio apate mke. Alafu wewe 0 shillings. Biko kana mwana wa baba, na ine mo. Bololo msemo, uko msemo bora kidabida. Hata mburi ya kikiba, ya kusuba na kisimbadi. Mwenji kisimbadi? Ile inagongelewa mgamkio. Wakuba? Kisimbadi cha Mungu aje na mburi ya fumani. Lakini kama isiko na babao, ima kukusuba na babao, ya kusuba na ki? Na kisimbadi. That means hata mwana akikiba, ndezwirwa akulobo. Angeoa, lakini akioa kama hana chochote, bana kazobua, mwana ingilo alaloboa mai. Kwani nimeongea kitu ambaye hamuelewi? Bavo sinabe kona tena. Rijamali rikacha, rienda rilobo ani. Na kaleta tu hata 10 bob. Kwisha. Nakwambia ni mwezi mmoja tu, disaster nyumbani. Umwavu kwa kazi Mombasa, umgera Duala, ajali chia, shida huku, kwa sababu people are embracing foolishness. Nde vikunde mala valoli korelo vihibonye. Nataka waketi tu, wakule tu. Kwani wewe ukioa ulikuwa unajua utalipa mali na nini? Na hata kama hukujua utalipa na nini, kwani Mungu hajakupa siku zote wa kula nini wewe? Na nyinyi wazee, wazee Bwana asifiwe. Wanaume hoye. Na nyinyi kina mama msisikize hii maneno. Tunafika mahali tunaambiwa, "Mimi huu mzigo wose, ninyi nisikilo mndu mbaa." Sawa. Hizo statement tumezisikia sana. But I want to add a voice in what you say kwamba ono mndu mbaa kwasiwa, bonyera baa wako. Si ndio namna hiyo? Kusanya watu wa boma, kama wewe ndio umeachwa na ndugu zako wameenda, kusanya hawa vijana wote, kama wako 10, kila mtu akitoa shilingi 5,000 5, watu 10, hiyo ni 50,000. Jenga nyache, inde nuhuge mnyango, ata neko longolodu, ata nuhuge kushegua kilambo chetu. Huyo tumemalizana naye, tunaenda kwa wa pili, wa tatu. Tunafanya hivyo miaka 3, tumemalizana na vijana wa boma letu. Maana ko mndu mbaa, ande nya boma, kabonyera bandu ko mndu mbaa. Onyesheni ukubwa ndani ya boma, si kututangazia tu. Sorry. Use ninyi nyoba baadaye. Yaweke vizuri. Hebu punga mkono namna hii. Hiyo point si imeingia? Si imekamata vizuri? People should stop embracing foolishness. Uhuna mendelea kumembia. Lakini nabe kuna nikumbushe ba bikemao inyu. Na mwashomie, adenya Ni makatanisho, mithali nicho makatanisho. Makatanisho, muterengo wa murongo da 11 muchinjila kwa 10. Mabonyero yuboye nicha. Ghabuka ufwane. Si ndio namna hiyo? Haya, sijui jamaa wangu ataipata hiyo, maana kitaenda chakula nsingia. Makatanisho, muterengo wa murongo da 11. Ni kuwakumbusha tu kina mama kwamba nyinyi mtusaidie, don't embrace foolishness, maana maisha itaharibika. Itaharibika. Mtu mukatago ruwise na mavu. Si huku ni kuembrace huku. Okay. Haya. Mala kamzuri lemweli ya sura ya. Oko mtu nge mtu siara. Umepata mithali? Yes? Huyu ana nyuma. Huyu ana nyuma sera kidogo. Verse 10. Verse 10. Nani udimagha kumpata muka uboye? Siko koni? Nani udimagha kumpata muka uboye? Nywaso obore mbaa kuchumba lulu. Siko koni? Hebu endelea. Najua hii mafundisho kina mama wameyapata sana. Mumi omurumiria putu. Kurumirirwa. When you don't embrace foolishness, kurumirirwa. Takurumirirwa nani kama mkelungu kwa kasehemu yako? Napenda kuona mkelungu mwao kimbili. Ukiembrace hiyo, kwisha kimeumana. Twende mbele. Mkake wadamubonyera nicha, ndecha abukike irangi jake jose. Sikira, weke mao suti mwishi maisha msekitago ipe, niko chucha woro. Otherwise, mkakamua vikitaga, it is embracing foolishness. Yaani mama, wende ungie chama, na chama wade mkopo, na mkopo nisemaye watumikie hao, neti kwa mlema kulipa, ng'ombe yedu ya chama washikadia. Mkopo kwa waje katumia hao. Kwa tuta mda bandu patwa lwasi, owoka kulipa pesa hao. That is embracing foolishness. Mbele jirani kama ni yeye. Uzuri hawa watu hawako hapa. Bwana asifiwe. Unajua mlifanya makosa, hamkuja kwa revival jana na juzi. Nimewachanganyia yote. But nisamehe Bwana, nambere na bandu wako putu. Na revival rose ya icho naye huo. Zote nimechanganya hapa hapa ndani. Sasa tuendelee. Tuendelee mbele. Wadalola sufu na kitani na kuriluka kwa ngolo ndicha. Yaani hufanya kazi zake kwa moyo, hapana kwa kuzungumuka. Atobosha suti rake oboraga. Obonya kazi rake kwa ngolo ndicha. Na kushona vitambaa. Na sofa rake ryakana vitambaa vishakilo nicha. Hapana sofa rikae bomu. Haya. Okasameli ra bashami rirendaga vindo kufuma kula. Yaani, weka bibi kala, kala kuni kala. Mzee wa chenji amenicheki. Lakini mwana mtini wabora kala. Lakini, kwani si loli kila mtu ndeko na kala yake? Si ndio hivyo bwana mzee wangu, mzee Mzera? Kila mtu ana zamani yake, ama namna gani? Sasa zamani yangu ni mwaka wa 90. Na mndu mwa ora nicho tu, lakini kwa kuni kala. Hasa hiyo zamani, loko lombo lobora asubuhi. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, uvivu wa maendeleo. Yaani, embracing foolishness ni adui. Ni adui wa nini? Ndio maana huyu mama anaambiwa, okasameli ra bashami rirendaga vindo kufuma kula. Endelea. Wadabuka ndweiselie na kuboisa vindo kwa bundu bwa bandu bake, na kubagha kazi kwa bai bake bakazi. Lakini Kiswahili pia kinaongeza vizuri, kinasema, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula, hata wajakazi wake pia. Huamka kabla haujaisha usiku. Wadabuka ndweiselie. Ukabona mtu uka saa 1 na nusu. That is a problem. That is embracing foolishness. Yaani Za kwenu. Angalia jirani yako, mwambie kazi ingine ni yako.
Kazi ingine ni yako.
Uamke, Biblia imesema utengeneze chakula cha watu wa nyumbani mwako na wajakazi wote pia wapate. Kwa hivyo kama kuna mtu ana mjakazi huwa hapati chakula, leo uhakikishe amepata. Asipopata, it is biblical. Yakobo inasema ukijua kufanya ukweli na usipofanya ni dhambi. Kwa hivyo kuanzia leo kama huwa humpatii, awekewe posho sehemu yake, watoto wapate, mtoto mkubwa. Haya, anyway, haya. Wadazikana mbuba na kuigua uni mkaupo hivi. Imagine kazi ni huo mbuba narabaka sina mumi. Ni chuo cha hora. Wadazikana mbuba na kuigua na kwa mapato kakazi lake wadaba mzabibu. Anyway, let me give you an explanation of this. Yaani how you buy it is this way. Wanaume wanafanya kazi. Akituma pesa usile zote. Unaweka akiba. Unaweka akiba, ikiisha mwaka namwambia kuna shamba limeonekana mahali. Yameuzwa laki na 200,000 na viki, atatafuta 200,000 mununue shamba. That is how you buy a shamba. Lakini mama yeye anataka fashion zote anunue, fashion zote ashone. Hey, tumeona design mpya washona. Haya. Harusi imeambiwa iko Kisumu, hata yeye anaenda, hey, hata watoto wangu watashona. Oh, utashona harusi zote, nani alikwambia? Nani alikwambia usipoenda hiyo harusi haitafungwa? Itafungwa. Wewe lazima uwe mjanja. Kina mama ambia jirani uwe mjanja bwana. Unaangalia familia, don't embrace foolishness, alafu mnakosa kusomesha watoto na bandu mseshomeshere bana niwe bangaba basana. Hiyo mimi that is my thesis according to me. Watu wengi ambao huita wengine wachawi ni wale watu wa embrace foolishness. Ndivyo abana. Wenzako wanakaza mkanda. Nuni ago magari, nago magari. Hii msikuandiki, nunueni. Ui. Leka magari ngulo na wala na embrace foolishness, ukatae kusomesha watoto, kesho mtaita watu wachawi, sema mwende wawe wasanii ile kujivua. Tena ya double carburetor. Mtatupeleka wapi? Padri, unajua nikimaliza ninaenda nakusikia. But anyway, as an archdeacon, mimi nataka mimi nawafundisha, si ndio namna hiyo? Na kama mwalimu naongea saa nyingine nakuwa na uchungu kwa sababu naona watu wakiembrace upuzi huo wanaharibikiwa na mambo, si ndio namna hiyo? Kina mama, tuendelee pale mbele, maana nataka nimalizane na nyinyi.
Napo.
Eh?
Anyawa.
Imeishia
Endelea, napo, endelea.
Mbonyi kazi ufungie ndihi, hey, yani lazima ukae mtu ufunga ndihi. Ndio hii tumesema amka kumefanya nini? Endelea mbele. Wakunde umanye kukaiya kushama kwake kurera faida wadabonya kazi hata na kio. Yaani unajua pale imesema hata na kio. Kiswahili kinasema kwamba taa yake haizimiki usiku. Taa ya mama haifai nini? Haizimiki usiku. Na unajua ukitaka kujua taa ya mama haifai kuzima usiku, lazima mama ajue katika watoto wote kuna watoto pale kwa nyumba, lakini pia kuna mtoto. Unajua kuna watoto na kuna mtoto. Sasa naongea mimi ni mzee, si ndio namna hiyo? Kuna watoto na pia mtoto mkubwa. Haya sasa, ni makosa watoto waende kujulikana shuleni kwamba baba na temperature amekundika na bendo hospitali. Mama taa yake haizimiki usiku, lazima ajue watoto wenye temperature asubuhi wanapitia hospitali, lazima washughulikiwe wapate madawa. Otherwise kama ni mtoto hafai kwenda shuleni, ai uka na homa. Deda, mama taa yake haizimiki, anagundua na temperature, hata mtoto mkubwa temperature yake lazima iende chini. Ikienda chini, akifika mtaani anakaa vizuri. Lakini huyu mama ambaye taa yake haizimiki usiku, hata mchana inaendelea kuwaka. Sasa anakaa imara. I can tell you, embracing foolishness ni taa yako kuzima. Usiku saa 9 usiku, saa 9 usiku Eko mbeo ikaibiri shu. Na beko bana kabishaka bada kufumuku. Sikukoni? Maogo zunguka kwashaka bandu. Mwende mshako kabisa. Anahakikisha kwamba wakati baridi imekuwa kali, ushakuwa na mabutusi makushaka mwana weba. Na kabutusi makubuke kushake, kwenda kindo yayo mwende kulole socks za mtumba kwa kishe wao. Huyu ni mama ambaye ameembrace kuwa na akili, wakukatana na mafuta yake. Hapana kuembrace foolishness. Hapana namna gani? Mwana wa nyumo ni kwena. Sasa mimi nimemaliza kazi yangu leo. Anyway, mwisho tu niseme kwamba hatima ya hawa wamama watano wenye busara ambao sikutaka kuangazia sana leo, tukikutana siku nyingine tutazungumza, ni kwamba hatima yao ni kwamba waliingia furaha ya Bwana wao. That means kuna faida ya kutokumbatia upumbavu, mkono gamu, kutojifunza kwa wengine, mambo ya kubahatisha, mambo ya kutokuwa na mpango. Ukichanganya hii yote useme this aside, kwa kama uko na akili, kwa kama mwabudu uko na akili, kwa kama Mkristo uko na akili, bandu uko na akili, baada ya parish yao. I want to finish by that. Huu ni wasia tu. As a senior clergy nataka niseme bandu mko na akili baada ya mzi wao. Si ndio namna hiyo? Baada ya na mwadia mzi wenu mwadia ki na malagho yenyu gisechumbe ama ya kindoi mpaka wenyu kwao. Ni kilwala mani hao kilwala kwa kakula nenya malagho gashigaro gisechumbe mkilwala mwaketia. Ndio maana kuna wazee hapo, si ndio namna hiyo? Ndio maana kuna council, ndio maana kuna nani. Hapana kuruhusu mambo yenu kwenda kuchangiwa changiwa huko na mambo yako kakudumu haki mbi ndi mzigano shigaro nikichenda zigano shigaro padri ukwae na mabosi ukwae bandu na mzi wabo sijikoni mzi wako kwa nyumba kwa kudumu zigana nicha malagho yako sefuma shigaro hata mzi wa shigaro Mungu wa nicha. Don't embrace foolishness, si ndio namna hiyo? Kamateni kuwa watu wenye akili, mkae vizuri na Mungu awabariki. Basi mimi nimemaliza kazi yangu. Sasa mnisaidie, maana naenda kuketi, nimwambia mimi ni mwalimu, mnisaidie pointi zangu zile tumejifunza leo. Msiponisaidia tunaanza somo tena. Haya, pointi ya kwanza tumesema tunataka kukimbia maisha ya hasara. Na cha kufuma kwa hasara. Yesu naja, Yesu naja. Yesu naja kwako, naja kufuma mukongoyi, sena kufuma mukibeni, hata kufuma kaugeni. Yesu naja kwako. Kuna kifungu kinasema naja kufuma kwa mung'eti, era chakali.
Checho cha dunia.
Naja kufuma kwa mung'eti. Yesu naja, Yesu naja, Yesu naja kwako niponye buduliki. Yesu naja kwako nikiwa na jisiga lwa lukundo na lukia to mai unishafika. Yesu naja kwako. Tuombe. Kweli Bwana, tunakuja katika hali tulizo nazo tukijua kwamba Bwana umetufundisha. Asante kwa yote ambayo umetufunza. Tukatae maisha ya hasara, tuishi maisha ya faida, tukatae upumbavu, tukatae kulemewa na mambo ambayo yanatushinda, tuwe watu wa mpango na Uzima wako. Libariki kanisa lako, tubariki sote tulivyojifunza hivi, ili yawe faida kwetu kwa maisha haya na mwisho tufikie ufalme wako wa milele. Tubariki Bwana, tumekuomba na kukusihi kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Pigie Yesu makofi kabisa.